Popote pale ulipo Tanzania, kila siku Jumatatu mpaka Jumamosi kuna shilingi milioni 10 ni lazima ipate mshindi mmoja. Ni kwenye Tatu Mzuka, bahati nasibu ya Watanzania. Jaribu na wewe bahati yako. Tuma kuanzia shilingi 500 hadi 30,000 kwenda kwenye namba ya kampuni 555111 zikifuatiwa na namba zako tatu za bahati utazozichagua mwenyewe, mfano 564, alafu unaandika neno AYO.
Naupokea ujumbe wenu wenye mabango 12 yanayomkataa mkuu wa wilaya. Nilikuwa najua miongoni mwa wakuu wa wilaya wa pole ilikuwa ni pamoja na huyu. Sasa yale mabango yote yanayomkataa mkuu wa wilaya yaletwe hapa, yakabidhiwe kwa Bwana Mangulu. Yatunze vizuri, msiachane. Ujumbe huu ni wa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya ni yoyote. Mkuu wa wilaya ni yeyote. Huo ni ujumbe kwa mkuu wa wilaya kama taasisi. Kwa hiyo anayekaa hapo lazima azingatie hilo. Haya, kuna bango lilisema mkuu wa wilaya anakamata watu na kupeleka shambani kwake. Sasa wanangudu, mbona mimi kama haingii vizuri akilini mwangu? Yaani waziri mkuu nije niwakamate na kupeleka shambani kwangu uongo? Alafu mnalima huko bila malipo. Ndivyo inavyokuwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, umewahi kulisikia hili? Ndio unalisikia leo? Au mnasisitiza kauli ya mabango yale 12? Hili linajitegemea. Amelima shamba, mnalima nyewe, mnakamatwa, mnapelekwa. Diwani, hebu niambie kwanza hili likoje?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiki ni kilio kikubwa sana kwa wananchi. Mkuu wa wilaya ya Kwimba amekuwa akikamata watu kwa kisingizio cha uzururaji, anawapeleka lock-up. Hao watu baadaye wanaondolewa, wanapelekwa kwenye shamba lake, wanalima bila malipo. Ukiunda tume, tunao watu ambao wamekwenda kutumikishwa kuanzia saa 3 mpaka saa 1 Bila malipo. Naomba kwa usalama wa hawa watu nisiwataje hapa, lakini vitendo hivi amevifanya. Hata kama utaunda tume, tutawaita hawa watu, watakuja kuiambia tume ukweli. Kwa kweli hili linatesa sana wananchi.
Haya,
Kwa hiyo naomba kabisa Waziri Mkuu, swala hili utusaidie kabisa, tuna shida sana. Haya masuala ya uzurulaji tunaonewa mno. Lakini lingine, samahani, nataka niliongezee hapa hapa. Vijana wanakamatwa, wanapewa kesi za uzurulaji. Mkuu wa wilaya amempa shinikizo hakimu wa wilaya kufunga wananchi kwa utashi wake, anaingilia mahakama. Ni kweli kabisa haya ninayozungumza yanauma sana hawa wananchi maskini. Kweli mkuu wa wilaya analetwa na serikali, badala ya kudhibiti wizi wa halmashauri ananyanyasa wananchi wanyonge. Tuna kero sana Waziri Mkuu, kwa kweli tunaomba kilio hiki ukisikilize.
Ngulu oye, nimewasikia. Sasa hili Mheshimiwa Diwani, au vijana kama unao, mkuu wa mkoa atakuona ili awasikilize huko pembeni. Endeleeni kuwa na imani, serikali hii haimuonei mtu na haitavumilia mtu yoyote, hata nyie, kuonewa na yeyote kwa mamlaka yake. Kwa hiyo muwe na amani kabisa kwamba mlioeleza yamefikishwa kwa kiongozi mkuu, mtendaji mkuu, na mimi nayachukulia maanani. Wakati wote mnaweza kupata majibu ya haya mlioyaeleza. Kwa hiyo mimi nimeona nitumie nafasi hii kujibu hoja zenu zilizokuwa kwenye mabango, na kwa kuwa najua mnazo kero nyingi, na mimi nakwenda kuweka msingi wa utatuzi wa kero zenu kwa kuwakumbusha, lakini kuwapa msimamo wa serikali hii kwenye utumishi huu wa umma ambao sisi tuko hapa kwa ajili yenu.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.